Hello, ebana, mambo vipi Tanzania? Kwa siku ya leo naomba nikualike kwenye channel ya Mr. Mzawa. Siku ya leo tumekuandalia somo zuri ambazo litatatua matatizo mbalimbali ambayo yanakuwa yanawasumbua wanaume kwa muda mrefu. Tulizungumzia maswali mbalimbali ambayo yalikuwa yanahusu wanawake. Tulizungumzia mwanamke kujua mzunguko wa hedhi na pia tulizungumzia swala la kujua jinsia ya mtoto ambaye unaweza kumzaa. Hilo tulieleza vizuri na tulitoa ufafanuzi hapa hapa kwenye channel ya Mr. Mzawa. Sasa leo hii tumegundua wanaume walio wengi wana tatizo la kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo tumekuandalia somo ambalo litatatua hili tatizo. Ukilifuatilia kwa makini utaondokana na hili tatizo. Kumekuwa na dawa nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa na watu mbalimbali huko mtandaoni, mitandao ya YouTube, Instagram na TikTok. Watu wamekuwa wakielezea matatizo mbalimbali ambayo yanakuwa yanawasumbua wanaume. Wamekuwa wakielekeza dawa pia ambazo wewe ungeweza kuzitumia ili uweze kutatua tatizo hili. Lakini watu wengi wamejaribu kutumia hizo dawa, bahati mbaya hajawahi kutatua hilo tatizo. Naomba nikwambie, matumizi ya dawa ni imani. Unapokuwa unatumia dawa yoyote ile, lazima una imani kwamba nitapona. Sasa unapokuwa unatumia dawa bila kuwa na imani, kweli inaweza isikusaidie, lakini mwingine ikamsaidia. Na siwezi nikasema kwamba wanatoa dawa za uongo, na siwezi pia nikasema kwamba wanatoa dawa nzuri, lakini naomba tu nikwambie kwamba katika dawa ambayo inazungumziwa, ukikuta wamezungumzia swala la asali, wamezungumzia tangawizi na wamezungumzia vitunguu swaumu, hiyo ni dawa pekee ambayo inatosha, kwa sababu kazi ya tangawizi ni kuzibua mishipa pamoja na asali. Kwa hiyo zinavyokuwa zinatumika pale, zinaonyesha kabisa kwamba zinaenda kufanya kazi ya kuzibua mishipa, na tatizo la kuwahi kufika kileleni ni tatizo ambalo lina upungufu kidogo wa nguvu za kiume, ndio maana maumbile yanakuwa yanasimama legelege. Kwa hiyo hiyo dawa ni pekee inatumika. Sasa ni wewe tu kuitumia kwa imani. Ukitumia kwa imani utapona. Lakini kwa siku ya leo mimi nimekuandalia somo ambalo litaeleza ni mbinu ipi ambayo unaweza ukaitumia tofauti na kutumia dawa. Kuna mbinu mbili ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo. Kuna nyingine utatumia kwa kufanya mazoezi. Nitazungumzia kwa swala la kubana mkojo. Unapokuwa unakojoa, usikojoe kama nguruwe. Yaani acha huo mkojo kwa sababu una shida, una tatizo. Kwa hiyo unapokuwa unakojoa, jitahidi uwe unakojoa kwa kubana mkojo, usiuachie tu kama nguruwe. Kwa hiyo kojoa, achia mkojo kidogo, tulia tena kidogo, achia. Japo kuna maumivu utayasikilizia, lakini nakushauri ufanye hivyo. Fanya hivyo ndani ya wiki tatu. Ukifanya ndani ya wiki tatu, tatizo litakuwa limekwisha kabisa na utakuwa uko vizuri, hautakuwa unawahi tena kufika kileleni. Kwa sababu mishipa ya damu unapokuwa unafanya hivyo, unapokuwa unabana, unaifanya iweze kusimama na pia damu iweze kufika kwenye maumbile. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kukojoa, jitahidi uwe unabana na kuachia. Mbinu nyingine pia nitakuomba uandae maji ya moto ya vuguvugu. Unachemsha maji asubuhi, pia unatafuta kitambaa unanunua na mafuta ya mnazi. Mafuta ya nazi ukishanunua, sasa asubuhi ukiamka, chemsha maji yako, nenda sehemu nzuri ambayo unahisi kwamba unaweza kufanya vizuri. Ukishafika pale, chukua kitambaa chako kichovye humo, kilowanishe kwenye hayo maji ya moto ya vuguvugu, kisha anza kujikanda kwenye maumbile yako. Ukishaanza kuyakanza maumbile yako, utayakanda vizuri. Ukishamaliza, chukua mafuta ya nazi unajipaka, afu baadaye unaanza kuvuta maumbile yako kutoka kwenye shina, unaanza kukamua kutoka kwenye shina kuelekeza kwenye kichwa. Kwa hapo utakuwa unafanya kazi ya kuzibua mishipa ambayo itakuwa damu haifiki kwenye mishipa yako. Kwa hiyo fanya hivyo kila asubuhi na jioni, unapokuwa unaamka asubuhi na unapotaka kwenda kulala. Fanya hivyo ndani ya wiki tatu, pia itakusaidia. Tatizo hilo litakuwa limeisha tena, hautakuwa tena na tatizo la kuwahi kufika kileleni. Kuna faida mbalimbali ambazo unaweza ukazipata pia pale, unaweza ukaongeza nguvu za kiume, pia unaweza ukayafanya maumbile yaweze kusimama imara kuliko kusimama legelege. Tunajua maumbile ya mwanaume hayana mfupa, kwa hiyo tunahitaji kuzibua mishipa ya damu inayofikia kwenye maumbile yetu ili maumbile yaweze kusimama kikamilifu. Kwa hiyo nikuombe uweze kufanya hivyo, itakusaidia. Ila unapokuwa unafanya hivyo utumie pia kwa imani ili kuondoa fedhea ambazo zinakuwa zinakukuta. Kwa hiyo nikuombe Uweze kusubscribe kwenye channel yetu ya Mr. Mzawa. Pia unaweza ukadrop comment yako tukaona, na ukisha subscribe pia itakusaidia wewe siku nyingine tukiposti masomo unakuwa unayaona kwa uharaka zaidi, na pia unaweza ukaweka comment yako tukaiona kama umesha subscribe, tutaiona na tutakujibu. Kama utakuwa umeshafanya hilo tatizo ukapona, utarudisha ushuhuda, na kama utakuwa umeshafanya hiyo na tatizo likashindwa kurudi, kwa hiyo tutakuomba pia uweze kuweka comment yako ili tukupe mbinu mbalimbali pia nyingine ambayo ungeweza kuitumia pia wewe inaweza ikakufaa. Karibu sana, naomba nikualike usisahau kusubscribe. Asante sana.